You've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Are you there?
Yes, I'm here.
Nimekupigia simu ikawa hatupatani kidogo. Yes, nikasema nakupigia tena. Ni nini commotion za nini?
Natoka hapa nje ya gate.
Oh.
Eh, nimekutafuta whole day. Umeona simu zangu saizi Samaritan kweli?
Ile time ulinipigia simu tulikuwa tumeingia police station. There was another case that I was following up, eh? Na nikasema nakupigia baadaye.
Kai. Aki mimi leo hata nashangaa niliamka na mguu gani. I don't know where to start.
Ni nini? Uko wapi kwanza? First of all, we start from there.
Mi niko Meru.
Oh, ulirudi Meru?
Si nilikuwa diverted kwa njia, nilikuwa nataka tufuatane huko lakini si unaona.
Yeah, yesterday we talked, nikakwambia unafaa kuja kwenye studio. Ukaniambia that you will not manage, sijui usikii vizuri. Kwanza, first of all, we start from there. Umefeel vizuri?
I'm not okay. Mi siuko sawa, naumwa na kichwa, naumwa na joint. Alafu ile mambo imenipata even I don't know where to start.
What's up? What's up? Can you share? Because actually tuliongea the same and you told me that you are supposed to be coming to the studio.
Si nakwambia I was intercepted na jirani yangu. Only to come here. Imagine these people threw my things outside. Walitupa vitu zangu nje. So it's neighbor mwenye alizichukua akapeleka kwake. Mi hata nimekaa hapa nikigoja yule rafiki ya Godi mwingine ananiambia Godi is not around. Hata ni rafiki yake nimepigia simu. Ndio nagoja nipeleke town at least nijue venye nitafika home.
Hebu pole pole, sikuelewi. Hebu unajaribu kumaanisha nini?
What I'm saying is unasikia niko hapa nje ya gate.
Yes.
Mi nilikuja, imagine Gitonga and the sisters, unajua walimbail out.
What?
They bailed him out.
Gitonga was bailed out.
Eh, sasa imagine if you, the neighbor here mwenye ako na salon. Ni yeye alinichukulia vitu. They come, packed my things, threw them outside the gate. Mimi neighbor didn't tell me ile kitu ina happen. So aliniambia come home urgently. Mi si nilikwambia tu hata nimedivert hata sitaenda kwa madhe. Nilikuwa karibu kufika Nanyuki. Nikadivert nikakuja Meru. Imagine kukuja hapa napata hata wameweka vitu zangu nje.
Huku Meru.
See, I'm in Meru right now.
Ehe. Sasa okay, nikuulize mam,
Yes.
vitu zako zote zimetolewa nje?
Yes, na hata hawatoi zote. I do believe eti kwa hii boma ile kitu ilikuwa yangu tu ni nguo zangu tu.
But when I called you, you told me that you will try and see whether you will manage to come to the studio. Haukuniambia anything when we talked in the morning. Hata nikiweka poster yako, I knew that you will come to Nairobi.
Guy, I was willing. Sina kwambia ujirani, even I was not updated. Ni mtu mwenye aliniambia just come to your home urgently. Mi nikamuuliza ni nini, akaniambia ni kuna watu, by the way they have been like for 2 days ago eti kuna movement tunaona kwako. Mi kukuja nikapata si wewe, akaenda only eti kupata kuna some luggages ziko nje ya gate, si akafunua funua akapata ni nguo. Kufunua akapata ni nguo zangu, akazichukua akazipeleka kwake. Kukuja hapa hata nimeingia around masaa ingine, mi hata I don't understand, sishiki chochote, imagine.
So, nani hao wanapiga kelele huko?
Kuna watoto wanacheza huku kwa barabara, mi hata niko huku kwa barabara.
Nikuulize swali, mam.
Yes.
Sasa wewe ulikuwa umeniambia unaenda Nanyuki, si ndio?
Yes.
Na sasa uko Meru.
Yes.
What ni nini inaendelea kwa what is happening? I told you and Mpaka nika ku connect because you told me that I will not handle your family. You are able to handle it.
Mi hata nakwambia don't even mind about them. We usijali mpaka familia. Mi whatever, mi hata sijui nifanye nini. Can you imagine my things zilitupwa nje?
So meaning that the people who have taken over your family is Mama nani Brenda's nani Baba Brenda's sister.
Yes, na brother yake.
We.
Tell me what to do. Mi hata nataka kwenda home. I don't have means. Sina chochote. I don't have means.
So what amekuwa bailed out, mtu ambaye alikuwa amefanya hizo vitu zote, forgery, amekuwa akitumia gun vibaya, all of a sudden amekuwa bailed out.
Yes, forgery is bailable. Misuse of the gun. Si walitumana huko sijui akatumwa kwa IPOA, they bailed him out.
Na yeye ako wapi? Baba Gitonga, baba, nani Gitonga mwenyewe, Baba Brenda?
Mi hata sijui, nimejaribu kumpigia simu amekataa kunichukulia mpaka simu.
Si ulikuwa umeniambia morning ulitukana na ukaambiwa that it's not your place anymore.
And by the way, I never thought ati hao watu wanaweza fika to an extent ya kunikosa wananitupia vitu nje.
We.
I didn't. Sikuwa najua ati tumefikishana to that extent.
Mama Brenda, I told you from day one, you let me handle your issue hadi mi mwenyewe nilete pastor mpaka kule.
Yes.
You told me what? Nikupatie namba ya pastor. Did I give you the number of the pastor?
Samaritan, imagine hata what are we talking about?
Wewe, hebu leta hii simu.
Ah, nani, hebu niache.
Si lazima tujue unaongea na nani.
Ah, Triza, please. Si yuko kwenu.
Leta simu kwanza tujue nani anakuhanya.
Hebu leta simu yangu.
Hello, wewe, hebu nikuulize Gitonga ulimtoa ndani na usinikaribie wewe, juu yenyewe kunaweza haribika, kunaweza haribika.
Ah, leta simu yangu.
Ni yako lakini haiko eti na pesa yako, si ndio? Tuelewane. Juu huyo mtu tumemtoa, sio mtu mchukue kuwe bibi yako.
Ah, Triza, please, acha kuongea.
Hakuna simu tunapeana, tulia, tulia.
Give me my phone.
What is happening?
Ah, Triza,
Tutakosana juu siuende kwa huyu mwanamke, mwanaume unapigia simu, enda kwake, enda kwake, kwa huyu na yeye.
nipe simu yangu. Ah, please, leta. Give me my phone.
Si upewi, upewi, acha tuone vile atafanya.
Ah, leta simu yangu. Ah,
Utaenda kwake saa hii, si vitu zako ziko nje, umefanya nini kwetu?
Hello.
Ma Brenda, ni nini ina happen? What is happening?
Me, I'm telling you, these people is nuisance. Si ni huyu dadake hapa.
Huyo ni nani?
Si ni dada Gitonga Triza.
Nikuulize, what is happening? Hebu tell me what is happening because are you okay?
I'm not okay.
Why are you there and you're not supposed to be there, Mama Brenda?
Eh? Me, I have never seen watu arrogant kai familia yao. I have never seen like this.
Kai. Okay, are you hurt?
Hapana, mimi na mimi siwezi itikia wanichape, but huyu ni msichana mmoja alilelewa bila heshima, hana chochote. By the way, huyu mtu hata ni tu raha, whatever happens it's a gain for them. Hata naona mtu wenye nani amenitumia ni kama amekaribia kufika.
Okay, Kai.
Hmm?
Mama Brenda, do you know you are risking your life by staying with people who can hurt you?
Na lakini mi hata nataka kwanza nifike Meru, wacha hawa wamalize kutoa masili dasinyani tena wao.
Uko Meru ama uko Nanyuki sahi?
Niko Meru right now at the moment, niko Meru.
Na unataka kwenda Meru wapi?
Sasa si nitaenda Meru town ndio nipate gari za kwenda kwa mama.
Na amechukua simu yako ukiwa wapi?
Nilikuwa nimelala mimi, I don't know, I went there hata ni leo asubuhi wamenipigia. Huyu ananinyang'anya simu hata nikiwa nje ya gate, hata nimetoka hapa kwao. Sasa kwa kwao.
Mama Brenda, I gave you the number of the pastor.
Yes,
Did I?
You did, Samaritan, you did.
Why? Kwa nini wewe mwenyewe ukakataa kupigia pastor and you told me that you are able to sort your family issue?
Samaritan, wacha nikwambie, ulinipea pasta, sikatai, pasta ulinipea na nilimpigia simu Pasta Sege.
But huyo mtu hata najaribu kumwambia everything yenye namwambia anaiblush off. Imagine I explained everything to detail. Nikamwambia na nikamwambia vizuri kabisa. Ananiambia sijui, oh, sijui ikifika lini, I don't know. By the way, where did you send someone mwenye hata hakuangi available?
Pastor, nani alikuambia Pastor Chege hakuangi available?
Never available. Mi nilimwambia, ananiambia, oh, sijui kesho kuna huduma, sijui the day after that, you could have booked me a week before. Sasa mi namuuliza ni mambo yamenipata.
Mama Brenda,
Yes, that's what he did.
I talked to Pastor Chege na akaniambia wewe mmeongea na yeye.
Tuliongea na yeye, na kwani tuliongea kitu ingine nani, Samaritan?
Did he say that he will come or he came?
What? He didn't come, even he's not coming even tomorrow or I don't know. Leo alikuwa occupied from yesterday. From yesterday he have been occupied. Leo ako occupied, kesho ako occupied. Nikajaribu kumexplainia situation yangu. Yeye aliniambia ati anatakanga kuambiwa in advance. Which other advance did I have, my friend? Ni advance ingine gani yenye nilikuwa nayo?
He told me that he will talk to you, na mimi nilimuongelesha pia nikamwambia that I'll be ndaongea na wewe. When I told you that I should come with him there, when I asked you whether I should come with him there, you told me that mtaongea na yeye. Na pastor yeye mwenyewe akaniambia he will create time kuongea na wewe, mpangane ile siku yenye atakuja. Even mimi hata ndio nirudi hapa Nairobi, mimi nilikuwa nishajua that everything shall be alright.
Aliniambia yeye atakuwa available from Friday. Kutoka Friday.
Unajua this is not a physical war. This is a spiritual war.
Sasa nikuulize, is a spiritual war. Your man doesn't even consider. By the way, Samaritan, I have known na najuaga watu wenye una associate nao. Where did you pick this man from? Si tu ungeniambia tu ututafuta mmoja, you prefer give me another option. Wewe unajua kuna mtu mwenye unaambianga shida zako anazitreat, they are very trivial. They are very trivial. Mpaka aliniambia that's a very simple. Hiyo ni kitu dogo sana. Ni imani yako dogo. Now what am I supposed to do? Imani yangu ni dogo, ndio maana nataka usaidizi.
Alikuambia imani yako ni ndogo?
Yaani niambia that's a very trivial thing. Ni vile tu imani yangu ni dogo. What am I supposed to do, my friend?
Mama Brenda, I will not talk anything about pastor. Kama Pastor Chege mwenyewe hatapatikana, then me myself I will know what to do. I will look for another pastor.
Do it.
First of all, I want to know how will you exit from that place yenye uko sahi?
Ai, mi Samaritan nimekutafuta kutoka po. Pesa yenye nilikuwa nayo niliexploit. Nimetoka kwetu kama wazimu. Nimetoka kwetu kama wazimu. Whatever I did, kuingia hapo it is just a pair of me. Sweta tu nimechukua na nikateremka hivi. Even sijawapea explanation nimeenda wapi, nimewaacha wapi. Na by the way, Samaritan, hapo tu penye tulifikisha, uitikie ikae hapo. Don't try to reach those people. Hata tu usiongee tu, usiongee. Let me tell you at the right time wenye utakuja kwetu, Samaritan. Right now penye niko sitaki, I just want to be that. Nataka tu nipate mahali nilale, nilale, nilale. Sitaki chochote. Whatever have happened, mi nasikia kaa inani overwhelm sasa.
So unasema unajaribu kumaanisha nini, Mama Brenda? That you don't need any help from me?
Not that I don't need any help from you. Na hakuna siku yenye sitawahi kosa kuhitaji msaada wako sana. Lakini ile kitu nakuambia for now, aki me I want to give it a break. Nipe kama siku 3, wacha nirelax. Kama wacha nikae chini mahali nilale yangu yote, I think this over. Nifikirie. Mi naona kaa sifikiri. Nakaa nafikiria, akili haina kitu ya kufikiria.
So utakaa kwa hiyo boma ukuwe humiliated?
Me, I'm leaving Sama. In fact, in short, me hata nyuma mbele I got on 320.
We.
Mi nyuma mbele from here I stand 320. Ukiona nikiambia Godia niambie huyo mtu mwenye at least atanifikisha Meru. From Meru mi hata I don't know. Sijui au nitalala kwa street leo, I don't know.
Oh. Okay.
Sama, lakini nakwambia si utafute another pastor aki kama tu I just hii imekuwa mingi.
All I know is that Pastor Chege Called you and he talked to you.
Imekuwa He called me and disappointed me.
Nikuulize, mtumishi wa Mungu akiwa busy ni kumaanisha nini? That hata wewe kuja.
Sasa mi hatawahi kuja, lakini alinionyesha hitaji langu si ya dharura, si hitaji.
Fanya hivi, Mama Brenda, do this, eh? Eh? Do this. I will not give you space to talk about Pastor. When I'm giving you Pastor Shege's number, I knew that he will help you. Sawa? Now do this, eh? Tell me what you want.
Samaritan. Sasa me all I want just to go home. If I want something, I just want to go home right now. Kwa hivyo Samaritan, mi tu nipange vile nitafika Nanyuki saa hizi. Nipange tu. Ile tu nitafika Nanyuki.
Mama Brenda,
Yes.
ndakuwa nikikutumia fare in a few,
Thank you.
ndakutumia fare utoke huko.
Haya, hata mwenye nimetumiwa na Godi amefika.
Oh, kuna mtu ambaye amekuja una alafu someone called me with your number akaniambia it's your mom.
Haya. Yes, it's my mom, tulikuwa na yeye.
Your mom anasemaje?
She called you, alikuambia aje?
Aliniambia that yeye ni mama yako and you've not been feeling well kutoka nilimpigia actually leo asubuhi.
Ah, by the way, wachana na mom. For now, wachana na mom. I have not been well since tutoke huko jana. Nakwambia hata wenye wamenitoa ni emergency gani nimeshindwa, lakini at least ameappreciate hata akiniita huku ameniita na sababu. What did mom want? Na mom alikuambia nini?
Aliniambia vitu mingi sana about you na I wanted to come to Nanyuki probably tomorrow.
No. No. Not now. Si kwa saizi.
Why?
Si kwa by the way, did you tell her anything? Kuna chochote ulimwambia?
I didn't talk to her about anything and Mama Brenda, kutoka day one you have been lying to me that you are hakuna mtu mwenye watu wenye wanataka kuongea na wewe about your case.
Si ati hakuna mwenye hatakangi kuongea na mimi. I know them. Nawajua. I know mom. Mom will bring a lot of that. Lakini hakuna solution yenye hawa watu wataleta. You go, utawabother akili zao, hakuna kitu watasaidia na itakuwa ni kama kawaida, the usual game. You blame game left and right. Let them at least hear it from me. Nipe time, nitawaambia tu. I will explain everything at the right time, Samaritan.
How much time? Because you're passing through a lot. Unapitia vitu vingi sana.
My dear, just let me go back home. Nilale siku mbili tatu, then I will tell you. Nitawaambia hata wewe mwenyewe nitakwambia ile siku yenye utakuja. But Samaritan, don't think, Samaritan, unajua wewe uongea na ile innocence maybe one day, one day at a time. Wewe ile siku nitakwambia ukuje umeet, utaelewa ni nini najaribu kuficha kwa hiyo familia. Utajua,
Let me ask you.
utajua.
You're telling me not to come to Nanyuki. What are you hiding?
Sasa Samaritan, what should I be hiding? Let me just go home, relax na mzazi wangu tu, nikae tu, atakaa you give me 2 days. I will talk, nitakwambia penye nimefikisha and I will invite you, umeet. But at least let everything yenye atajua itoke kwa mdomo yangu, sababu mi najua what to say, what not to say. Where she can, where she can't. Lakini tu I know baadaye baadaye utanielewa tu, utaelewa. Thereafter utanielewa tu.
Nitaelewa nini? Because I talked to your mom and she told me she knows nothing about what you're going through. Mamako aliniambia ajui chochote kuhusu yale mambo. Kwa nini hujaambia mamako what you're going through?
Sababu it's not necessary for right now. There is much she can do. Hakuna kitu yenye atadu. Malizeni haraka tuende basi. Ngoja kwanza. Hello.
Eh, nakusikia.
Hakuna kitu much yenye mama atafanya. And again, wacha nikwambie the situation that our mom is. Sama, do you know even my sis have been here na hata sijamwambia na hata ye mwenyewe hajajua. Sa let it be. Let it be. Wacha kwanza adili na hiyo na yeye ajue vile atampanga.
Nikuulize Mama Brenda, do I know any of your family members?
You will meet them at the right time.
So even your family members, they know nothing about this case.
Samaritan, last time I thought I explained a bit kukwambia who they are and where they are. Si nilikwambia hivyo last time?
Mama Brenda, you are traveling to Nanyuki, si ndio?
Yes. Yes.
Unataka kwenda huko?
Yeah.
Na you want to na what about the children? Watoto wako wapi? Brenda na Philo?
Wako shule.
I think I wanted to put everything clear and it's now clear. Naona, sitaki drama mingi, sitaki vitu mingi. I will see whether I'll be sending you some amount of money.
Aki utakuwa umenisaidia.
Wacha nione what I can get. I sort your issue.
Lakini before we took anything else, Sama, please try kabisa. Try, don't communicate anything with mom. Wacha ile kitu atajue iwe ni mimi nimemwambia, please. That one I beg you.
Umemwambia nini? Because she has my number.
Nitamwambia.
When she called me with your number, I gave her my number.
Yes.
Na akani flash.
Na akikupigia, please, please, Sama, please. This one sijawahi kakurestrict anything. But for this one, aki usimwambie chochote. Just let me go home and let me be. At the right time nitamwambia. Sama, please.
Nikuulize Mama Brenda.
Yes.
Your sister amekuwa tu hapa all along akiona vitu zenye zina happen.
Sama, ita mess, ita mess. Ni mess kubwa, achana tu nayo. Leave it to that. Ni mess kubwa. I know she's here, lakini hata najua hata mama mwenyewe hajui. Mama najua alijet in jana au leo asubuhi.
I'll be okay. Okay. It's okay. Mama Brenda.
Sama, just give me time. Wacha tu please niende home, nilale siku moja mbili. You know me. I will come back to you. Na nitakwambia penye tumefikisha na penye nitakuwa, Sama.
Okay, it's okay then. Wacha ni kunini. Wacha nione what I can get na kutumia. Na kutumia.
Sawa.
Okay.
And I don't try, don't, sitaki kuwa offensive. Na usikasirike, nielewe tu. Usinikasirikie please.
Okay.
Nielewe.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.